Mwija, Inakuwaje mzee baba?
Sudi Breezy. Kwema.
Sio kwema, nimeona video upo nje ya mahakama ya Kinondoni. Kuna nini Mwijaku?
Mahakama ya Kinondoni hiyo ndio mahakama ya wilaya.
Ni leo hiyo?
Leo ile ni leo ndio ilikuwa inasomwa hukumu yangu, kesi yangu ya mimi na mwanamuziki wa kike Nandy.
Du, kesi ilikuwaje?
Kesi ya msingi nilikuwa na kesi mbili kama utakuwa umefuatilia kumbukumbu yangu. Kwanza kufanya kazi mimi na yeye ya marketing, kisha kushindwa kunilipa fidia yangu, kwa sababu ninapofanya marketing tunakubaliana bwana 10% ninapoleta mteja on board unanilipa hela. Kwa hiyo nilifanya hivyo, niliingiza kampuni kwa sababu ya Nandy Festival na kila mtu aliona kampuni ile naijua ni ya kwangu, na mwenyewe alikiri na walimuingizia hela, akashindwa, akaniletea milioni 3 badala ya kunilipa milioni 6, kwa sababu kampuni tulikubaliana ikilipa hela mimi napewa 10%. Kampuni ililipa milioni 60, nimemuingiza pale kalipa milioni 60, alipaswa kunilipa 10% ya milioni 60 ambayo ni milioni 6. Hilo la kwanza. Ya pili, Nandy huyo huyo alipost kupitia ukurasa wake tangazo la Nandy Festival lilikuwa limenihusisha mimi. Yeye aliact na ujauzito wake ule, akawa anasema ujauzito wangu unahitaji mimi niliact kama dokta. Kwa hiyo katika lile tangazo ambalo alikuwepo Billnass mumewe na mimi na wasichana wengine, kulikuwa na Lolo wa The Spark huyo, kwa kulikuwa na watu wengine. Sasa katika lile tangazo kulikuwa na malipo pia ile kazi. Nikajaribu kumconsult, akataka kunipa hela ya mafuta. Nikamwambia kwa brand ya Mwijaku sasa hivi sio mtu wa kulipwa hela ya mafuta. Nikaambia inabidi unilipe ukifanya tangazo, kwa sababu tumefanya tangazo la kuingiza hela, unatakiwa unilipe shilingi kadhaa. Kwa hiyo yeye akapotezea. Kwa hiyo leo nishukuru mahakama, na hii nishukuru pia serikali, kwa sababu sasa hivi mahakama imekuwa ikisimamia sana sheria, sana sheria. Kwa hiyo kesi ilitaja toka mwaka jana, ikawa na unguruma takriban mwaka mzima. Nafikiri toka Nandy Festival mimi nilikuwa mahakamani na kwenda narudi na kwenda narudi, na leo ndio ilikuwa hukumu yake imetoka, na hakimu alitumia dakika 45 na sekunde 54.4 kuisoma hukumu iliyosheheni vifungu vya sheria, iliyosheheni mifano kwa sababu wale wanatoa hukumu kupitia mifano ya kesi mbalimbali za nyuma zilizotokea ambazo zinahusiana ya kwangu, na mahakama imemwamuru anilipe shilingi milioni 20, lakini hapo hapo mahakama imemwamuru Nandy alipe gharama yangu ya kosi ya kesi kuiendesha, gharama ya mwanasheria kwenda mimi kila siku pale, kuacha shughuli zangu, kwa zote itabidi anigharamie.
Du, wakati umefungua hii kesi mahakamani pale, timu zenu hazijawahi kukutana nje ya mahakama labda kusetwa mambo?
Tulionana, lakini baadaye nikawakataa kunipa shilingi milioni 3. Sasa nikaona tunarudi kule kule ule utoto, na kweli nilikuwa na njaa. Sasa watu wengi huwa wanaharibu, wanapoteza haki zao kwa hizi hela ndogo ndogo, sababu timu ilikuja akaja kijana wake mpaka nyumbani akaletea shilingi milioni 3. Kweli nilikuwa na shida ya hela, lakini nikasema siwezi kuuza utu wangu kwa shilingi milioni 3. Nimetumia takriban miaka 10 kuitengeneza brand ya Mwijaku. Leo brand hii itumike afu nilipwe milioni 3. Nikasema nilimrudisha yule mtu na milioni 3 yake, anaitwa G, ndo alitumwa kwangu kuja kuzungumza na kunipa shilingi milioni 3 ili niachane, iwe kama fidia yangu ya kila kitu changu. Nikamwambia hapana, mimi nitasimamia haki kwa sababu sheria naijua.
Kwa mfano Faustina akisema hana hicho kibunda itakuwaje?
Asipolipa basi kwa mamlaka ya mahakama zitaenda kushikwa mali zake, ndio sheria inavyosema. Takazia hukumu, itaenda kushikwa mali zake, nitaziuza, nitazipiga mnada, nikipata milioni yangu 20 nitaacha. Nchi na sheria chini ya mwanasheria wangu Mnyira Abdallah.
Wakati hukumu inasomwa upande wa Nandy ulikuwepo mahakamani? Wakati hukumu inasomwa?
Walikuwepo wanatoka mwanzo wa kesi, walikuwepo wanasheria wake, wanakuja waliokuwa wanabadilisha tu.
Serikali kuu ya umbea.